Chum TV, Furaha Kiganjani.
New Life imekuja kuwakomboa wajasiriamali na kuwapa mafunzo. Pia mafunzo hayo yanahusishwa na bidhaa ya kilimo, bidhaa ya afya pamoja na bidhaa ya usafi, ambapo leo inafanya mafunzo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Jina langu ni Subira Salum. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Chum TV.
Lakini rafiki yangu alipokuwa ananiambia hii biashara, naye nilikuwa sioni kama kuna kitu kikubwa anachofanya. Siku moja akanionyesha anapata hela zaidi ya 1,200,000, wakati mimi mshahara wangu ni 400,000. Hiyo siku niliamua kuanza kufanya hii biashara serious. Kwanza nilianza kwa kumfurahisha tu, lakini baadaye alivyonionyesha ile hela nikaamua kufanya serious. Na niwaambieni, Mungu huwaga ana sababu na kila kitu. Mimi nilianza biashara 2009 na nilipokuwa niko pale kazini nikamwambia watu ikifika tu 2011 naacha kazi. Mimi nilielewa sana hii biashara. Waga naambia tu katika kitu ambacho unamshukuru Mungu. Tofauti na watu wengine, anaweza akaanza afu kidogo akaambiwa na mtu haifanyi kazi, akakata tamaa. Au anakuja anaanza kukuelezea kama unajua nimekutana na mtu ameniambia alishafanyaga sio akashindwa. Mimi tu nilivyoianza na nilivyoifuatilia nilielewa na nikaiamini. Kwa pale pale ofisini wakati tuko asubuhi tunakuja kazini. Mimi nilikuwa nakuja kazini saa 12. Tunaanza kuhudumia wananchi saa 3. Kwa nikifika saa 12 wakati wengine wanapiga story, mimi nilikuwa nasoma nini maana ya hii biashara, nini maana ya kampuni ya New Life, nini maana ya kitu kinaitwa multi level marketing, nini maana ya biashara ya mtandao. Kwa nilikuwa nishafika mahali nina picha kubwa na hii biashara. Kiasi kwamba tulikuwa tunaongea pale dakika mbili tatu tunawaambia fanyeni hii biashara, ndio nimeanza, wanaanza kucheka. Wanacheka mpaka wanakufa chini. Nakumbuka kuna dada mmoja anaitwa Mary Komba alikuwa ananiambiaga, yani na wewe unajua kuchukua mambo kwa pupa. Yaani sasa hivi umeshajifanya ndio unaijua kuliko watu wengine wote. Naambia niwaambie nifanyeni hii biashara ni kitu kikubwa, lakini walikuwa wasikilize kabisa. Mimi nikaanza kuambia pale, yani niwaambieni naenda kuacha biashara zote. Na ikifika 2011 naacha kazi. Wanasemaga unajua mdomo unaumba. Hivyo fika 2010 nikahamishwa kutoka manispaa ya Kinondoni kwenda Kilosa. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Niliendelea kufanya biashara na hangaika kama hivi nafanyaje, nimechanganyikiwa na nini. Nikaenda kuripoti mwezi wa 9. Nikaenda pale nikaripoti, nikasema nitarudi Jumapili inayofuata. Nikafika mjini nikatuma watu wa serikali, tunatuma vitu vinaitwa data sheet. Nikatuma data sheet kwenye basi. Usha kutuma data sheet kwenye basi? Nikatuma data sheet, nikafunga vizuri nikatuma kwenye basi. Sijui zimefika hazijafika mpaka leo, lakini mimi ni mfanyakazi ambao nimestaafu miaka 9 serikalini. Hello. Niko nafanya hii biashara serious, niko mjini hapo Dar es Salaam, nikaamua kufanya hii biashara serious. Nilikuwa nimeshaacha biashara zingine, kwa hiyo nilikuwa bado hii biashara sijajenga vizuri, nilikuwa napata kitu kama 300,000, 400,000. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa ameshaanza shule, anasoma shule moja international. Ada ni kubwa sana, alikuwa analipa tena kwa dola. Lakini nimeamini tu hii biashara na nishasema nainuka naenda kufanya biashara serious. Mimi ni single mother. Nilichosema tu ni kwamba naenda kupambana na hii biashara na lazima nitatoboa. Na nilikuwa naona kabisa mbele mwanga kabisa unanijia kama naenda kutoboa kwenye hii biashara. Nilitoka, nilikuwa nimepanga sehemu moja inaitwa Tegeta, nyumba ina vyumba 4 kabisa. Nikaacha ile nyumba, nikatoka nikarudi nikapanga vyumba viwili sehemu moja inaitwa Sinza. Nikachukua kitanda kimoja nikaweka pale katikati. Watoto wangu wakawa hapo chumbani, wanalala kitandani, mimi nalala chini. Afisa ardhi wa manispaa ya Kinondoni, tena ndo authorized officer, yani bosi wa manispaa ya Kinondoni. Maisha nikaanza tena upya kabisa. Ilifika mahali maisha ni magumu, niko natafuta ada tu. Lakini nachukua mchele kilo 1 na kaanga na viazi naweka kwenye friji, tunakula siku 3. Nilikuwa na pochi kama watu tunapenda kuvaa na pochi zangu nyingi. Na mimi ushakuwa na maisha ambayo una pochi 10 ndani afu ukikunguta hivi dondoke shilingi 50. Unajua hapo umeshafilisika kabisa. Nilikuwa na hayo maisha 2009, 2010. Ilipofika 2018 nilikuwa napata milioni 4 kwa mwezi. Hapo hapo nikabadilisha kama naenda kugusa maisha ya kina mama. Mimi nakiongea na mama wa mama nawasaidia sana, lakini niwaambieni mimi ndoto yangu kubwa kabisa ni kugusa maisha ya kina mama, kwa sababu nimepita kwenye changamoto kubwa sana ya mambo ya ndoa. Halo? Ile changamoto ambayo imeshindikana kabisa, nikielezea hapa wote mtalia. Kwa hiyo bora tu nisieleze. Mjue tu hivyo. Kwa hiyo mimi nina ile kitu cha kutoka ndani ya moyo wangu kama natamani nisaidie wamama watoke katika yale maisha ambayo si kwamba utoke kwenye ndoa yako, lakini una uwezo wa kuwa na kitu. Unajua kuna ile kitu.
Una uwezo wa kuweza hata kusema mtoto wako akasome shule fulani. Hiyo nayo ni jambo la msingi, ukamsaidia mume wako ili mtoto wako akasome shule fulani. Kwa hiyo niliamua kufanya hii biashara serious. Nifupishe tu safari kuanzia 2018. Hata ukiangalia kwenye Instagram ndo Mariana aliponikuta mimi, nina page inaitwa Uhuru wa Kifedha na imeandikwa Uhuru wa Kifedha, chini ni kwa mwanamke inawezekana. Kwa hiyo huwaga naweka matangazo ya kusaidia wanawake na vitu kama hivyo. Timu yangu ina wanaume wengi sana, lakini mimi mwenyewe kabisa ni wanasema maono yangu na vision yangu ni kusaidia kina mama serious. Kwa hiyo niliendelea kufanya biashara serious. Nifupishe tu story, ninachoweza kuambia ni kwamba maisha yangu yamebadilika. Hello. Maisha yamefanyaje? Yule mama aliyekuwa anakula mchele kilo 1, anakanga na viazi, hana hela hata ya kitunguu. Huyu mama, wanasema sio vizuri kusema hela, lakini naomba niseme ili niwatie moyo. Huyu mama mwezi wa 5 alipata milioni 40 za Kitanzania. Na ndio maana nikiwa naongea na watu natamani kila mtu afanye hii biashara. Wanasema unatamani umlazimishe kila mtu afanye hii biashara, lakini unakuwa huna uwezo, unabakia kumwambia tu. Tumeelewana mpaka hapo? Huyu mama anayeongea hapa sasa hivi anasema gari yake ya kwanza amenunua. Nilimfurahia kwa kweli, kwa sababu ni walimu wachache ambao wana hayo maisha, si ndio? Hata nyewe mnajua. Lakini huyu mama aliyosimama hapa, gari inayoendesha ni gari ya 8 kutokana na hii biashara ambayo anaendesha sasa hivi. Lakini yule mama aliyosimama hapa mwezi wa 5 alikuwa yuko ametoka Cape Town, South Africa. Hello. Mwaka jana mwezi wa 10 nilitoka Paris, Ufaransa, nikiwa nimepelekwa na kampuni. Kama mna ndoto ya kwenda Paris, mimi ilikuwa ndoto yangu, nimetoka Paris mwaka jana. Lakini mwezi wa 5 wake nilitoka Mauritius, na hiyo ilikuwa ni mara yangu ya pili kwenda Mauritius. Nienda tena 2018, kampuni ilikuwa inatimiza miaka 60, nikarudi tena mwaka jana. Lakini ile mwaka juzi yake nilikuwa niko Spain, Barcelona. Nani anapenda mambo ya mpira? Ile uwanja wa mpira unaitwa Cancun, sio kitu gani, mimi nilishaenda nikapiga na picha na kila kitu, nikaruka juu. Mwezi wa 5 wake nilikuwa niko Uturuki. Hello. Tunapoongea na nyie mwezi wa 5 mwaka huu nimewambia nilitoka Cape Town, South Africa, na ilikuwa ni mara yangu ya 5 kurudi Cape Town, South Africa. Lakini tunapoongea mimi na nyie mwezi wa 5 nilipotoka South Africa nilikuwa na safari natakiwa kwenda Spain na kwenda Lisbon, Portugal na kampuni, lakini at the same time nilikuwa nataka kwenda China kununua vifaa vya kumalizia nyumba yangu ya ndoto.